Alikuwa alianguka miguuni pake na akaanza kulalamika na kulia kusema ya kwamba ungekuwa hapa ndugu yangu angekufa. Bwana asifiwe. Na alipokuwa akilia hivyo, alikuwa ndani ya moyo wake ana uchungu. Najua ya kwamba hata wewe kuna uchungu ambao unapitia katika moyo wako kwa mambo, kwa maisha yako ambao unapitia. Lakini alipokuwa akilia hivyo, Yesu alikuwa amejua, ametoka nyumbani kama amejua kile amekuja kufanya. Wewe umetoka nyumbani ukijua unakuja kanisani, na ukajua kwamba unapofika kanisani kazi yako ni kuomba ili Mungu aweze kusikia maombi yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hakusumbukana wala kushtuka, alijua kile atafanya. Endelea.
Basi Yesu alipoona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mwanamke, mmemweka wapi?
Bwana asifiwe sana. Kitambo Mungu asikie kilio chako na ajibu maombi yako, lazima ahuzunike. Wewe uhuzunike, ujihurumie, yaani ujione kama haufai, ujione ujidharau. Bwana asifiwe sana. Kama ni suti uweke kando, kama ni nini uweke kando, kama ni cheo uweke kando, uhuzunike ndani ya moyo wako. Anasema kwamba alipoona Mariamu anahuzunika pamoja na Wayahudi ambao walikuwa karibu na yeye wanalia machozi kwa uchungu, hata yeye roho yake ikaanza kufadhaika, akaingiwa na uchungu pia yeye akaanza kuona nitafanyaje. Bwana asifiwe sana. Lakini ile alianza kuhuzunika, alianza kuomba. Hata wewe anza kuomba katika hali ambayo unapitia, anza kuomba katika uchungu ambao unapitia, anza kuomba katika mambo ambayo unaona ni magumu. Na wakati utaomba kwa uchungu, Yesu pia atahuzunika na atatuma malaika wake, atatuma uwezo wake, na utakuja penye huko utakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea.
Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Bwana asifiwe sana. Katika hiyo hali ya kufadhaika na kulia kwa uchungu, hata Yesu akalia machozi. Na machozi ya Yesu alipolia, Mungu alitenda jambo. Machozi yako siku ya leo tunataka ulie kwa ukweli, ili Mungu wa majeshi akaweze kutendea jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa amani aweze kuonekana. Haleluya. Mungu wa amani aweze kujibu kilio chako. Mungu wa amani atembelee kazi yako. Mungu wa amani afungue school fees. Mungu wa amani akuwezeshe katika hali yote ambayo unahitaji, lakini lazima ulie machozi. Unajua watu wanaomba tu, yaani amechukua kuomba kama storybook, anaomba tu Mungu Baba. Alilia machozi na alilia kwa uchungu, akitaka kuona mbona ndugu yangu amekufa. Haleluya! Na Yesu alikuwa rafiki ya huyo mtu ambaye alikuwa amekufa. Wewe ni rafiki ya nani katika huduma? Wewe ni rafiki ya nani katika nyumba ya Bwana? Wewe ni rafiki ya nani ambaye atakuona na shida na aliye pamoja na wewe? Haleluya! Biblia imetuambia peke yako machozi yako haiwezekani. Lazima kuna mtu ambaye anafaa kulia na wewe. Kuna mtu ambaye anafaa simame katika pengo lako. Wakati unalilia pale na analilia pale. Ndio tunaona kwamba Yesu alilia. Ile machozi ya Yesu ikakuwa na nguvu kushinda ya Mariamu. Ndio Lazaro akaweza kufufuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee hapo tuone.
Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfumbua na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Bwana asifiwe sana. Wanasema kuna watu ambao walikuwa nao wamekaa kando kando. Ninajua kuna watu wamekaa kando kando ya maisha yako. Kuna watu wamekaa kando kando ya familia yako. Kuna watu wamekaa kando kando kwa ajili ya wokovu wako. Kuna watu wamekaa kando kando kwa ajili ya family believer. Haleluya! Hao watu wakasema, mbona anasema ya kwamba Lazaro atafufuka? Alikuwa anaponya vipofu wanafunguka macho, viwete wanatembea, mbona hii imemshinda? Kuna jambo limekushinda kwa maisha yako. Yaani alijafika siku ya kutendeka, hilo ndio limekuwa story. Watu kusema mbona, mbona, mbona. Hiyo peke yake isikumalize.
Pengine maisha yako iko chini sana. Wakati Mungu anakuweka kiwango kingine, utakuwa umefufuka. Haleluya! Wakati wewe utafanikiwa ufaulu jambo fulani, utakuwa umefufuka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumelala sana, lakini nataka tufanye nini? Tufufuke. Na tunafufuka leo, sio kesho. Kwa hivyo kama ulikuwa umechelewa katika hali fulani, leo ni siku ya kuamua ya kwamba nafufuka tena. Nilikuwa nimeshindwa kuimba, naimba tena. Nilikuwa nimeshindwa kuomba, naomba tena. Nilikuwa nimeshindwa kuingia mkutano, naingia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimefungwa na roho mbaya, lakini leo hiyo roho ya Sauli, roho mbaya, kataa iondoke na iende. Unajua hata unaweza kuwa tu hapa, lakini roho mbaya imekufunga, hauna amani. Ukijaribu kufanya kitu hauwezi. Ile kitu mzuri shetani anakupinga, ile haifai ndio unafanya. Yaani njia yako mzuri shetani anaweka mikatikati, hautapita, lakini ile haifai ndio unapita kila siku. Kwa hivyo leo ni siku ya kufunja funja hiyo mapepo yote ya uchoyo, ya chuki, ya uvivu, ya uchawi. Ambia mwenzako tunataka kusonga. Haleluya! Tunaenda mbele. Hatukai katika vifungo, ile vifungo ya ukoo, ile vifungo ya majini, ile vifungo ya wachawi. Leo tunafufuka, tunatoka ndani. Haleluya! Bwana ashindwe. Maisha yako watu, hata kama wewe ni mama, ukienda kwenu wakikuona wanakombea wewe na hao wanasema huyu hata hakuzaliwa hapa. Yaani unafufuka sasa. Bwana asifiwe sana. Matendo yenye utakuwa unatenda ni tofauti na yenye hao watakuwa wanatenda. Kwa hiyo ambia mwenzako tumetembea kwa njia mbaya muda mrefu. Leo tunataka tutembee katika njia. Haleluya! Wangapi wako tayari leo tufufuke na tutembee? Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tutembee katika njia ya kutupeleka katika ufalme. Hizi vitu zingine tufunge masikio, tufunge macho na tuangalie msalaba. Msalaba wa Yesu. Yaani alisema si hata ananuka. Wewe unasema utakuwa mtu mwenye ananuka. Kuna watu wanasema huyo si iliisha. Kwani huyo tena anaweza faulu? Kwani huyo tena anaweza kufufuka? Bwana asifiwe. Nataka nikwambie waja au watu ambao walikuwa na Yesu walishangaa, maana maajabu ilitendeka. Nataka jirani yako ashangae. Nataka washiriki wenzako. Hata mimi ulishangaa Ijumaa ama ulishangaa? Wangapi walishangaa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu tunataka Mungu afanye kwako mpaka watu haleluya. Na wakishangaa utakuwa umeenda hatua tena, siku nyingine utaenda hatua, kwa sababu ninaona hatua ya kwanza katika hii maandiko, Lazaro alitoka kwa kaburi. Hatua ya pili alikuwa amefungwa kwa sanda. Yesu Nakwambia wewe ambao umejaa chuki, umejaa wivu, umejaa masengenyo, umejaa kugawanyika, fungua leo. Fungua watu wa Mungu. Haleluya. Shetani ashindwe. Unapotazama mahali umekaa na kuona wewe ndio mtu ambao ukichukia mtu hauachili. Wewe unapenda kugonganisha watu na wewe ndio unataka ufungue. Nani atafungua sasa? Haleluya. Haleluya. Wacha ulevi, wacha usharati. Fungua roho yako. Na Bwana wa majeshi atakutembelea. Vile alitembelea Lazaro. Mariamu alikuwa analia, lakini kuna mwingine hata hakuwa na shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kwa hii kanisa hata hawana shughuli. Wewe chukua imani yako na ujua uliitwa wewe peke yako. Wewe watu wamekuvunja mwendo siku hizi, mahubiri unafanyaje? Bwana asifiwe sana. Hebu angalia Mungu wako mahali amekaa. Anasikia kweli? Na mbona uso wake hauonyeshi anasikia? Haleluya. Unajua ukisikia nitaonea hapa. Mimi naona kuna watu hawasikii. Anasema tu saa iisha haraka twende. Bwana asifiwe. Mimi ukisikia injili wanaonea wapi? Lakini kuna watu wanangoja saa iishe. Nani anangoja saa? Nani anangoja saa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani toka. Hebu endelea pale alafu uache.
Basi Yesu akasema, liondoeni lile jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Bwana asifiwe. Mungu wa maana bariki maandiko. Nakwambia kwamba ukiamini leo utaona utukufu wa Mungu. Ukiamini leo utaona maajabu ya Bwana. Shika mahali unaumwa. Mahali umekaa shika unaumwa wapi? Shika mkono. Kama unaumwa mahali shika mkono. Tunataka kulaani hilo pepo. Kama umekaa tu hivyo shika na uchukue imani. Tunataka kuliambia liende. Shika mahali unasikia maumivu. Hebu shika kwa imani. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Umesema tukiamini tutaona makuu. Wapendwa wameamini kwa ajili ya kuponywa. Waponye sasa. Waponye sasa. Waponye sasa. Waponye sasa. Magonjwa ya kila aina ambayo inapiga watu duniani, inawatesa, tunaikemea, tunailaani katika jina la Yesu. Magonjwa ipate kushindwa. Magonjwa toka kwa jina la Yesu, toka. Vifungo vya laana za ukoo toka. Chini ndani yao toka. Maskini toka. Toka. Baba, waponye magonjwa ya kila aina wanaposimama kutukuza. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Simama tukitangaza. Katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, tunakuja mbele yako. Tunakuinua, tunakuabudu kwa ajili ya sifa na utukufu. Bariki watu wako kila mmoja, maana unaweza. Watendee makuu kila mmoja katika maisha yake. Wale ambao walikuwa hawana amani, utawapea amani. Wale wanahitaji kazi, skuli fees, biashara, utafungua. Makesi na majaribu ya kila aina utawaondolea. Asante Bwana, maana unaweza. Wanaposimama kila mmoja afanikiwe. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Haya, kama unajua uko na shida ya school fees, kuja. Oh, anaweza. Baba. Mungu anaweza na atafungua, atakutendea. Oh, anatenda. Oh, Baba unaweza, Mungu wetu, hakuna kama wewe. Hata tazama wapendwa wako mbele yako Baba, wanakulilia Jehova, wanahitaji msaada wako Mungu wetu.
Yesu mkombozi, tumeomba na kuamini. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Kama umekuja ulikuwa umekufa moyo, hiyo tunaombeaga kila siku. Umekufa moyo ukasema hata hakuna haja ya kwenda kanisani. Kuja. Kuja kama umekufa moyo siku hizi unajifuruta, kuja, kuja. Kuja haraka haraka. Tunataka kuombea. Kama umekufa moyo kabisa katika imani, unajikokota kitambo ufike kanisani. Yaani umerudi nyuma kabisa. Kuja. Kuja, kuja uambie Mungu akurejeshe. Akupatie nguvu ya kuingia kwa kanisa. Maana kanisa ndio inalinda sisi. Kama ukujangi ama unakuja lakini unachelewa, unajifuruta, kuja mbele tukuombee Mungu akuinue. Oh, yeah. Bwana nipe imani ya kushinda. Bwana nipe imani ya kushinda. Kama hilo kama na kuchelewa kanisani, unakuja watu wamebarikiwa ndio wanakuja, kemea, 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 kemea. Baba, katika jina la Yesu, hawa ni wapendwa. Wamejihisi ya kwamba wanachelewa kuingia kanisani. Na wewe mtu ambaye unaitwa Ibilisi, unaenda kufunga watu wa Mungu, unawaweka kwa shughuli mingi, unawaambia wataenda Jumapili wasiende. Tunakufunga leo na tunakupea mizigo yako, uondoke ndani yao na uende ziwa la moto katika jina la Yesu. Toka kwa kuwachelewesha, toka kuleta unyonge ndani yao, toka pepo, toka. Kama utawabariki utawainua. Kuanzia Jumapili watakuwa wa kwanza, maana wamefunguliwa. Leo ni siku ya ufufuo, wamefufuka upya, wamefufuka upya. Wataendelea na imani ile ya kwanza, imani ya uvivu toka. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Mungu awatendee mema. Haleluya, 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 haleluya. Tunataka wale wako na shida kwa ndoa kuja.